ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Salam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na kipindi cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuko katika kueleza vita vya Uhud, na tumefika kuuliwa kwa Mus'ab ibn Umair. Na huyu Mus'ab ibn Umair aliomuua ni Abdullah ibn Qum'a, na huyu alidhania kuwa huyu Mus'ab bin Umair ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alipomuua akaanza kutangaza ya kuwa Muhammad nimeshamuua, na hii habari ikazunguka. Ilipozunguka ikavunja moyo baadhi ya masahaba, na wakaona kama tulivyoeleza, madamu Mtume ameshakufa haina haja tena sisi kubakia katika kawanja la Uhud, kama mfano wa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Ali. Wakaona wakimbilie Madina kuhami wa mama na wazee, ili hawa wasije wakatoka hapa wakaingia katika mji wa Madina. Kwa hiyo ikawa Waislamu kuna grupu mbili sasa. Kuna grupu lililorudi Madina na kuna grupu bado liko katika vita. Baadhi ya wanatarehe wanasema waliobakia katika vita walikuwa hawafiki hata zaidi ya 20. Wengine wanasema imepita idadi yao 20, walikuwa kidogo sana. Katika hali kama hiyo, hawa makufaru wakapata nguvu sasa, kuona wengine wakimbia, Muhammad ameshauliwa, kwa hiyo wacha tuwamalize na hawa waliobakia. Katika waliobakia wakaanza kumzunguka Mtume, wale Waislamu. Wao wanamjua Mtume, wengine waliokuwa karibu na yeye wamejua Mtume hajakufa. Wale waliokuwa mbali ndio ambao kwamba waliotegemea maneno yanayozungumzwa kwa Muhammad ameuliwa. Hawa wakawa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumhami, na huku watu wakiwachilia vyembe kwa wingi katika ile idadi ndogo ambayo kwamba iliyoko pale. Mmoja katika waliokuwa pale ni Abu Dujana, huyo tulimzungumza jana pia. Huyu akawa amemkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, akiona vyembe vaja alikuwa akipeleka mgongo wake, kila vyembe vikija iwapeleka mgongo wake mpaka mgongo wote ukajaa vyembe ambapo kwamba vimetoka kwa makufaa ili kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wana tarehe ya kuwa mtu akikaa kwa mbali hawezi kujua kama yule ni binadamu, namna ya vyembe vilivyokuwa vimejaa katika mgongo wake kwa ajili ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hiyo akaanguka. Katika kuanguka Mtume akamwona Saad ibn Waqas. Alipomwona akamwambia, Saad, rusha vyembe vyako. Saad alikuwa ni hodari sana wa kurusha. Saad alipoanza kurusha, wale wakarudi nyuma kwa sababu ya uhodari aliokuwa nao, wakarudi nyuma, wakaanza kujitenga kidogo kidogo. Pamoja na hivyo, walikuwa bado wanalenga pale pale kutarget Waislamu kuwamaliza. Mmoja katika masahaba aitwa Talha. Huyu Talha akawa yuangalia Mtume zile vyembe vinavyokuja, akapata chembe kimoja, alikuwa amelengwa na Mtume sallam vizuri sana, lakini Talha mbio akaweka mkono wake, chembe kama kile kikamwingia kwenye mkono, kikatoka upande wa pili, kikakosa target. Mtume akageuka kando kidogo, chembe kikapita, kikamkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana hapa mara ya mwisho, maanake ilikuwa ni masala ya kudefense, hakuna tena kupigana, ni kila mtu angalie namna gani ataweza kujihami na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna kijana ana umri wa miaka 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuinulia sauti akamwambia, njooni ili tuweze kuhamiana. Huyu Yazid akaenda akatafuta wenzake vijana karibu 10, wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asiweze kuuliwa.
Basi vyembe vilivyokuwa vaja vikawachukua mabarobaro kama wale, wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu akafa, wa nne, mpaka Yazid mwenyewe pia chembe kikampata akaanguka kwa uso. Alipoanguka Mtume sallam akainuka, akaenda akamgeuza, akamwombea dua, akamwambia mimi niko radhi kwa hii kazi ambayo kwamba ulifanya, na wewe umeelekea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakurahamu. Hali kama hiyo ikiendelea, kuna mmoja katika makufar alikiitwa Ubayya bin Khalaf. Huyu kwa hakika alikuwa ana chuki kubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata aliwahi kuonana na Mtume nyuma, alikuwa amepanda farasi, akamwambia Muhammad, huyu farasi wangu mimi nitaendelea kumfanya awe mnene, lengo lake nitakuja kukuua naye. Kabla ya vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi ni mimi ndiye ambaye kwamba nitakuua wewe. Sasa na huyu akawa amekuja naye na vishindo katika vita vya Uhud, baada ya kuona Waislamu wamelemewa, akawa yomtafuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka alipomwona Mtume yuko mahali fulani, akaanza kumkimbilia ili amfate amuue. Mmoja katika masahaba Talha akamuona, akamwambia Rasulullah, namwona mtu yuaja na farasi kwa vishindo na amelenga hapa hapa ulipo wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia, akamwambia mwacha aje, lakini mimi nitaka tu kifimbo kidogo. Akapatiwa kifimbo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule alipokaribia Mtume akakirusha, alipomrusha kilipomgusa yeye akakumbuka yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mimi ndo nitakuwa. Basi kwa ile hofu na wasiwasi akageuza farasi, akaanza kukimbia majabalini huku akisema Muhammad ameniua, Muhammad ameniua, mpaka akaanguka yeye mwenyewe akafa mbele huku mwenyewe mwenyewe, kwa ile hofu ya kujua Mtume ni kweli, akishakusema jambo lazima litakuwa. Ikaendelea hali kama hiyo hapa na pale, kukawa kuna mwanamke mmoja anaitwa Ummu Amara, na hapa tutaona katika sira kila wakati utakuta tunagusa dauri ya wanawake walivyotetea Uislamu. Huyu Ummu Amara pia alikuwepo kwenye vita na akimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoona Waislamu wamepungua, yeye akachukua panga la kuokota katika vita, akachukua panga akawa yuenda kwenye mgongo, Mtume akiangalia huku, yeye yuenda huku, Mtume akigonga huku, yeye yuenda huku, ili lau atatokea mtu nyuma yake, yeye kama mwanamke aweze kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukatokea baadhi ya Makureshi wakija upande wa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ummu Amara akijaribu kumhami, lakini ilikuwa ni aibu kwa Makureshi, Waarabu kwa jumla, kumua mwanamke. Ukimua mwanamke watu watakuzungumza kwa wewe ni kama bwege, yani vipi huwa mwanamke, pambana na mwanamume. Yani kama mtu mfano enda kaue mende nini aje, mimi shujaa, kaue kitu cha kisawasawa, mtu waweza kupambana naye. Kwa hiyo ikawa huyu kila anapohami Mtume, wale pia wanajaribu kumkimbia ili wasimuue, lakini walipoona hakuna njia, wakampiga kwenye mabega yake, wakavunja mabega ili wapate nafasi ya kumwingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hali ngumu inavyoendelea katika Uhud, huku Madina sasa kulikuwa kuna mmoja katika masahaba aitwa Anas. Huyu sahaba yeye hakushiriki katika vita, alikuwa yuko kwenye safari. Alipoingia Madina, ameingia Madina katika timing ya watu wamekimbia kutoka Uhud, kina Sayyidina Bakar na Sayyidina Ali na masahaba wengi. Akawa yuwaona ajabu, jamani, ye mimi nimesikia watu wamekwenda Uhud kwenye vita, mbona mko hapa? Wakasema la, ule ni kama Muhammad ameshauliwa. Sasa angalia, mara nyingine mtu anakuja na fikra ya hamasa namna gani ya imani, akawaambia kama Muhammad ameuliwa na nyinyi mubakia kufanya nini? Nitufe huko huko. Basi ikatia nguvu wale ambao kwamba walikuwa Madina, wakafuatana naye kurudi tena katika Uhud ili kuweza kama ni kufa ni tufe zote, sio afe moja na sisi turudi huku tuko hai. Basi na huyu Anas aliporudi katika Uhud akaingia katika eneo la makufaru kwa vishindo sana na kupigana, na akauliwa, na haikutosha kuuliwa peke yake. Katika hali hiyo makufaru wakabadilisha nidhamu, badala ya kuua mtu peke yake wanamuua na kumkatakata, wamkate macho, wamkate mikono, wampasue tumbo. Walikuwa wakifanya muthla katika vita vya Uhud, na huyu ni mmoja katika watu ambao kwamba alifanyiwa hiyo muthla.
Na sisi katika dini ya Kiislamu, hata kama kuna vita, huruhusiwi kumfanyia muthla hata kafiri. Kama ni vita, ukimuua yameisha, lakini kumtoboa toboa, kumkatakata viungo, kumtoa macho, kumharibu, hilo katika dini haliruhusiwi, hata kama yule mtu ni kafiri. Kuna heshima ya mwili ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miliki yake. Hii miili hakuna mtu ni wake, huu mwili si wako, huu mwili ni wa Mwenyezi Mungu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo kama hilo. Hali hiyo ikiendelea, kuna sahaba mwingine anaitwa Handhala. Huyu Handhala yeye, ile siku ya kutoka Madina kwenda Uhud ndio ilikuwa ni siku ya harusi, yeye na mke wake. Sasa katika kukutana na mke wake kabla hajafanya lolote, na huku watu watoka wenda Uhud, basi na yeye akawa na nishati kubwa ya kujitolea kwa imani, akasema na mimi sitolala na mke wangu, acha mwanzo niende zangu nikapambane kuwasaidia Waislamu. Alipokwenda kwenye vita akauliwa katika vita, na alipouliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimeshuhudia kuona malaika wakimchukua Handhala wakimuogesha. Hili likamstaajabisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu afe katika jihad kisha aogeshwe? Na kawaida mtu anayekufa kwenye jihad haoshwi, haswaliwi, huzikwa moja kwa moja, ni shahidi. Shahidi haoshwi wala haswaliwi. Sasa vipi huyu ameoshwa akarudi nyumbani Madina kule? Aliporudi Mtume sallam baada ya vita taban, akaulizia familia ya Handhala, kiapata mke wake, akamwambia huyu Handhala ana jambo gani hapa nyumbani? Akamwambia la, huyu Handhala ilikuwa ni siku ya harusi yetu, lakini hatukuweza kufanya lolote, hatukukutana. Aliposikia kuna vita akatoka. Basi Mtume sallam akasema malaika walimuogesha huyu kwa sababu ya ile ikram yake aliyokuwa nayo. Wengine wasema la, alikuwa amemwingilia mke wake. Baada ya kumwingilia, alipopata habari ya Uhud akaona hana time hata ya kwenda kuoga janaba, wacha awahi kuwasaidia Waislamu wenzake. Akaenda na janaba lake. Alipokuwa amekufa ndani ya janaba, basi Mwenyezi Mungu akamletea malaika wamuoshe ile janaba lake, sio kuosha osho la maiti, la kuosha osho la mtu hai ambao kwamba ni la janaba, kwa kuwa mashahidi hawaoshwi. Vile vile kulikuwa kuna sahaba mwingine aitwa Amru ibn al-Jamuh. Huyu alikuwa ana watoto wanne na yeye mwenyewe alikuwa ni kiwete, mguu wake mmoja haufanyi kazi, akawa ana lazima na yeye kwenda kwenye vita. Ikawa msukumano yeye na watoto, baba huendi, la nitaenda, baba huendi, mimi nitaenda. Wakavutana mpaka wakampelekea mashtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia la, mwacheni, madamu yeye amependa kwenda kwenye jihad, mwacheni. Pamoja na kuwa a'raj katika sheria halazimiki kwenda kwenye jihad, lakini yeye mwenyewe akifanya kwa mapenzi yake hakatazwi. Akaulizwa, kwa nini umefanya hivyo? Akasema, sitaki nafasi ya kwenda peponi inipite, sitaki nafasi ya kwenda peponi inipite. Na hivyo hivyo kulikuwa kuna sahaba mwingine aitwa Abdullah ibn Haram. Huyu naye alikuwa ana wasichana 9 na mtoto mmoja. Wakati Mtume sasa amepanga watu waende Uhud, basi na yeye pia huyu akasema nitaenda, na mtoto wake akasema mimi nitaenda. Wakaanza kuvutana, nani atabakia na wasichana nyumbani? Lazima baba au mtoto abakie. Sasa kila mmoja yataka pepo. Katika kuvutana ikabidi wafanye kura, yaani kila mmoja ana mapenzi ya kwenda kwenye jihadi. Mtoto ataka kwenda kwenye jihad na baba ataka kwenda kwenye jihad. Ilipofanywa kura ikaangukia kwa baba. Baba akamwambia, mwanangu, nisamehe, kama ni jambo lingine lolote wallahi ningekuachia, lakini suala la kwenda peponi utanisamehe, siwezi kukuachia. Akaenda na yeye pia akauliwa katika vita vya Uhud. Na baadhi ya ulama wanasema ndio ile aya iliyoshuka, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Ilikuwa inamhusu sahaba kama huyu. Mwingine alikuwa ni Abdullah ibn Jahsh. Huyu wakati mmoja alikuwa amekaa na mwenzake kabla ya vita vya Uhud, wanazungumza story, mazungumzo, mazungumzo, kisha ikafika katika masala ya jihad. Huyu mmoja akisema, wallahi mimi natamani nikutane katika vita za jihad na mtu ambaye kwamba ni gumu, nipambane naye nimue.
Angalau na mimi nipate thawabu ya kushiriki katika jihadi na kuua mtu katika jihadi. Huyu Abdullah bin Jahsh akamwambia, wallahi mimi natamani itokee hizo vita niende kwenye jihadi, lakini niuliwe. Yaani angalia baina ya kuua na kuuliwa. Huyu atafuta shahada ya mimi niuliwe, na tena sio niuliwe tu, na anikate kate niende kwa Mwenyezi Mungu vipande vipande, yaani nipate uchungu wa mwisho ule ambao utakaowezekana, ili nikienda kwa Mwenyezi Mungu nimwambie, ya Rabbi, hii hali yote iliyonipata ni kwa ajili yako, angalau na Mwenyezi Mungu ataniangalia kwa njia kubwa. Basi na huyu naye katika vita vya Uhud hilo likampata, akapata akauliwa na akakatwa katwa matumbo, akakatwa katwa viungo, yasemekana mpaka hata ilishindikana kufahamikana mwili wake, ila kwa njia ngumu sana, ilichelewa kujulikaniwa ndio yeye. Mwingine ni Saad ibn Rabia. Huyu pia ni katika masahaba ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimpenda sana. Katika vita zilipokuwa zaendelea, akawa yomtafuta, yuko wapi Saad, yuko wapi Saad, hamuoni. Akawaambia masahaba, nitafutieni Saad muniletee habari zake. Wakaanza kumtafuta, wakimfika yuko kwenye mwisho, yuwakata roho. Akawaambia, akamwambieni Mtume, mimi nimelipata lile zuri nililokuwa nimeahidiwa, kwa hiyo namsalimia na watu wote wapeni salamu. Akakata roho akafariki. Vile vile kuna Hamza ibn Abdul Muttalib. Huyu alikuwa ni mtu mkubwa katika vita, yeye alikabidhiwa yeye na al-Imam Ali na Ubaida kama tulivyotaja pale mwanzo. Huyu Sayyidina Hamza naye alikuwa kwenye vita akipiga watu vibaya sana, akiwamaliza. Lakini ilikuwa kuna kisasi cha mwanamke mmoja anaitwa Hind. Huyu Hind babake aliuliwa katika vita vya Badri na aliyomuua ni Hamza. Sasa Hind akatafuta mtu nani ataenda amuue Hamza, kwa vile alimuua babangu, na akimuua nitampa jambo. Mwisho akampata mmoja ambaye kwamba alikuwa ni Wahshi na ni mtumwa. Akamwambia, wewe Wahshi ni mtumwa wangu na ni hodari katika vyembe, nenda kaniulie Hamza, ukimuua Hamza leo utakuwa huru. Wahshi akafurahi kuwa huru. Akaenda Wahshi katika vita vya Uhud ili kumtafuta Hamza na kumuua, na akaweza kumwotea mpaka akampata kwenye target nzuri, akamwachia mshale ukampiga Sayyidina Hamza, na Sayyidina Hamza akaanguka akafariki. Baada ya kufariki, alipopelekea habari akamwambia, la, haitoshi, nataka na ini lake, kampasue, nataka ini lake. Akaenda akampasua, akatoa ini lake, na Hind akalichukua ini akalitafuna, kisha akalitema, kuonesha yani kuwa mimi kisasi changu nimekipata, wewe umemuua babangu na wewe leo umekufa. Sayyidina Hamza ana habari yake khas. Huyu Sayyidina Hamza mahali alipozikwa imejulikaniwa kuanzia wakati ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ada kila Jumamosi alikuwa yutoka Madina yuenda Uhud kuwazuru, akimzuru ami yake pamoja na masahaba waliokuwa pale. Na hii ni masala ya kufuata kaburi. Ametoka Madina na Uhud. Uhud ni makaburi moja kwa moja, na Madina ni mji, ni takriban kilomita 4. Kwa hiyo mtu kutoka mahali kwenda kwenye makaburi kwenda kuzuru na kuombea Mungu ni jambo halina shida wala halipingani na hadithi la tushaddu rihal, haipingani kabisa. Ni basi tu mpaka uisukume kwa nguvu, lakini yenyewe haikubali, kwa sababu Mtume alikitoka Madina na hiyo ni shaddu rihal, akikata kilomita 4 akienda Uhud akimzuru Sayyidina Hamza pamoja na masahaba. Huyu Sayyidina Hamza kwa vile kaburi lake linajulikaniwa, baada ya miaka ukaja mafuriko makali katika mji wa Madina, basi ikapita katika sehemu ya kaburi lake, mwili wake ukatoka nje na ulikuwa ni mbichi mpaka damu yake mbichi. Akachukuliwa akahamishwa mahali kwingine akahifadhiwa. Na kabla ya miaka 300 takriban au kadhaa, kulikuwa kuna parekebishwa pale Uhud, ikabidi litolewe tena kaburi lake mahali alipo, apelekwe mahali pengine. Pia alitoka ni mbichi na damu yake ni mbichi. Hii ni kuonesha utukufu wa shahada na namna ya mtu waweza kukafa katika hali ngumu sana, lakini hali ngumu kwenye macho ya binadamu.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ugumu wowote. Angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, alirushwa kwenye moto, watu nje waona ni moto, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kuni bardan wa salama. Uweza ukawa kwenye vita umepigwa panga wewe, watu waona umeumia, lakini wewe Mwenyezi Mungu akakutia ganzi. Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa. Ndio maana haya masala ya jihad na shahada ni mambo makubwa katika Uislamu na yana nidhamu yake na mpangilio wake. Mwisho tukimaliza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alipata mtihani mkubwa sana katika hali hii ya vita zilipokuwa zikiendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa lile kama helmet la kivita ambalo kwamba ni chuma, ili mtu akipiga kwenye kichwa uwe salama, isipokuwa upande wa macho na meno, mdomo upate pumzi na pua na macho ndio ilikuwa iko wazi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio ni target zaidi, alikuwa yotafutwa katika vita kama hivi. Basi kukawa kuna mtu ambaye kwamba aitwa Abu Amir. Huyu akawa amekaa kando tu, yuamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zile sehemu anazokwenda, yuenda hapa akirudi hapa, akija hapa, yuenda huku akirudi hapa, akazimark zile area. Basi naye akaingia polepole katika zile area, akawa yuwafukua mashimo ili Mtume sallallahu alaihi wasallam lau atatoka kuja katika area ya huku na yeye ajua pako salama, maanake amezunguka mara kadhaa, yuaja akienda, yuaja akienda, ili atumbukie, aanguke, ampate target, amalize. Hiyo ndio ilikuwa lengo lake. Akafanya hilo la kufukua mashimo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bahati mbaya akateguka katika hilo shimo akaanguka. Alipoanguka Mtume sallam na yeye akachukua panga, wengine wasema ni mshale, akapiga kwenye lile alikuwa helmet alolivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile helmet ya Mtume kwa lile pigo lilipokuwa gumu au kali, helmet ikabonyea ikamwingia Mtume kwenye tafu, ikamvuta, ikaanza damu mzuri kuliko kuwa na meno. Yaani Mwenyezi Mungu akamtilia jamal na bahja katika uso wake kwa baraka ya kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallam akabebwa, akawa sasa ameshakuwa dhaifu kimwili, damu za mshuka, huku Sayyidina Umar akimwambia ya Rasulullah, walaani hawa watu tumalizane nao. Yaani mwambia Rabbi, wafanye kadhaa na Mwenyezi Mungu atakusikiza. Mtume sana akamwambia, la, mimi sijatumwa kuja kumaliza watu, mimi nimetumwa kuongoza watu. Mwenyezi Mungu akawaongoza, hawajanijua. Wakamchukua Mtume sallam mpaka wakatoka naye katika lile kawanja, wakafika kwenye jabali. Walipofika kwenye jabali pale pale Mtume sallam akaona hali imekuwa hakuna tena balance baina ya Waislamu na makafiri. Akaanza kuinua sauti, masahaba watoke waliobakia katika kawanja wapande jabali. Wakaanza kutoka wakipanda jabali la Uhud mpaka wote wakawa wako juu. Walipokuwa juu sasa ikawa ni kama kusema tumesimamisha vita kwa lugha ya zamani, yaani ukisha kutoka kwenye sahatul ma'araka, ile kawanja la vita, ukijitoa ni kama kusema tumesimamisha vita. Kwa hiyo wakaja Abu Sufyan pamoja na wenzake mpaka pale alipokuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, wakaanza kuangalia, wamtafuta Mtume hawamuoni. Abu Sufyan akainua sauti akasema, ulu Hubal. Hubal ni sanamu lao lile kubwa lililoko Maka. Yaani huyu Hubal amepanda juu leo, sio Allah wenu. Hivi sasa ni huyu Mungu wetu ndiye ambaye kwamba amepanda juu. Basi masahaba wakawa wanasikitika, hawajui wafanye nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jibuni huyu, usimwache. Wakamwambia Rasulullah, tumjibu nini? Akamwambia, mwambieni Allahu a'la, Mwenyezi Mungu ndio yuko juu zaidi, wala si Hubal. Akajibiwa, Akasema lakini sisi tuna na Uzza, sisi Hubal na Allah tumeyamaliza hayo. Huyu yuko juu, huyu yuko juu zaidi. Haya, sisi tuna na mwingine aitwa Uzza, nyinyi hamuna Uzza. Masahaba wakawa hawajui wajibu nini. Uzza ni sanamu lingine chini ya Hubal. Mtume sana akamwambia, mjibuni, mwambieni Mwenyezi Mungu ndio mtawala wetu wa kupeleka mambo yetu, huyo huyo ndio mwenye kupeleka mambo yetu, na nyinyi hamuna mwenye kupeleka mambo yenu. Walipojibu hivyo, Abu Sufyan akamwambia, basi leo tumeilipa Badri, leo tumeilipa Badri. Yaani ni vita vya maneno kwa kutiana bughdha. Leo tumeilipa Badri. Masahaba akamwambia Rasulullah, tujibu nini? Akamwambia, mwambieni naam, nyinyi hamjalipa Badri, maiti zetu ziko peponi, maiti zenu ziko motoni. Basi alipoambiwa hivyo, Abu Sufyan akasema haya majibu lazima Muhammad yuko hai na lazima Abubakar pia yuko huko. Huyo akamwambia tukeni hapa, si mahali pa kukaa tena. Wakaondoka Makureish na vita vya Uhud vikamalizikia katika sura ambayo kwamba haina mshindi. Hatuwezi kusema Waislamu wameshindwa au wameshinda, wala hawa wameshinda wala wameshindwa. Ni kama ilitoka sawasawa, na Mtume sallam akawazika masahaba pale pale Uhud na akarudi zake Madina. Hapa ndio mwisho. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.